Tukio lililokuwepo hilo, mimi mwenyewe niliondoka, nilikuwa na mchomoro. Nimerudi asubuhi, ananiambia mtoto ni watoto nimewachoma moto. Nikauliza kwa nini nimewachoma moto? Walikula njugu. Nikasema eh. Basi nikaamua hapo kuna nini kwa kwambia mwenye nani mwambie oh, kule watoto anasema wamechoma moto. Alipokuja huko choma moto nani mnanibana bana mimi kwa nini? Kila mmoja angalie na habari zake, msifuate fuate. Kila mmoja mimi kama bwana alikuwa anasema mimi siwajui na mimi hamnijui, kwa nini mnanifuata fuata? Ndio habari zilizokuwa nazo ndizo hizi.
Mimi ni Balozi Esha Zuberi Hangahanga na mtaa hapa. Asubuhi juzi tumeamka tunaonekana watoto wale. Mimi nikauliza watoto wako wapi? Mama Wingi akasema amelala ndani. Akatokea mtoto mmoja akasema wanaumwa hapo ndani wameungwa moto. Wameungwa moto kwa ajili gani? Huyo mama alipika njugu. Njugu ile wamekula watoto hawa. Sasa ndio muunguza moto. Nikafika hapa mama Wingi, njoo toka ndani. Akatoka. Watoto muungwa moto, kukuaje? Anasema wenyewe wameanguka tu kwenye moto. Singeungua nguo? Akasema a. Je, usipa mapeleka? Akasema akakata a. Je? Kamwacha pale. Akafika mzangu akamuuliza tena. Nikasema wewe mtoto mpeleke hospitali. Bwana wake akasema wewe mimi hapa kunisumbua hapa. Unaona? Sisi tuna biashara yetu hapa takutusumbua. Mimi nikatoka pale kwenye msibani. Jioni rudi tena watoto wapo ndani. Nikauliza tena, watoto wako wapi? Wapo ndani. Je, umetibiwa au watoto wameungua moto? Hawajatibiwa. Nikatukalala. Asubuhi leo nikafika tena. We, mama Wingi, watoto wako wapi? Wapo ndani. Je, hajajibu, kimya. Nikatoka hapa na bwana wake. Salamu aleikum, anajibu anazunguka nyuma. Kuzunguka nyuma anasema fari kubi kufafaria habari zangu. Yule kijana. Mimi nimekaa tu kimya. Toka hapo mzangu mwana mama akazunguka nyuma kwenda kumwambia huyu mzangu kitongoji huyu. Akafika hapa, wewe Binti Zuberi, kibu kwa nini? Mimi nikasema watoto wameungua moto nyuma huku. Wale wa mke wake na mume wake wakali wapo ndani. Akasema twende, tukazunguka nyuma. Fika nyuma mkali mwanaume yule. Misojo asubuhi asubuhi hapa. Wanaleta minani misoro. Tokeni hapa. Kutuvuku sisi na mzangu kitongoji. Huyo akasema wote tunajua sisi wa nani serikali na huyu mwana mama. Mimi sijui habari hizo.
Mimi naitwa Ngwahi Saidi Ponera, ni balozi wa shina namba 6 mtaa wa Lusenti. Tarehe 26 kama saa 1 hivi, nikiwa mtaani napata habari nakuta watu wanazungumza kwamba kuna nyumba hii ya pili kuna watoto wamechoma moto, wamechoma moto, wamechoma moto, wamechoma moto. Sasa bahati mbaya siku ile nilikuwa na safari ndogo. Kwa niliporudi tarehe 21 jana, makijana ndio nimerudi. Makijana sasa na jana hiyo mimi nimechelewa kurudi hapa. Sasa leo asubuhi nikasema ngoja nikathibitishe nani lile tatizo ambalo niliambiwa nililipata mitaani. Sasa nilipokuja hapa kuna balozi mwenzangu nyumba hii ya pili ya tukio. Kwa hiyo nikaenda kumuona yeye akathibitisha ni kweli hilo tukio hapo lipo, lakini sisi mimi ninapojaribu nitake nijue habari kwa kina, yule mama mkali na yule baba mkali baba na mama wa mlezi wa wale watoto. Nikasema basi tena tuungane. Tupoungana na yeye kuwapata wale pale sasa. Na wakaonyesha ukali, wakatoa matusi, kejeli na nini, tukawa waoga. Lakini tukasema sisi kama viongozi hatuwezi kuishi hapa. Nikamwambia mwenzangu abaki hapa. Mimi niende nikaripoti hili tatizo. Kwa hiyo kutokana na ukali mpaka nikawa na kama kichwa kinanithibitishia kwamba ni kweli inawezekana tokeo nini lipo. Kwa hiyo nienda polisi. Kwa hiyo tumekuja hapa tumemkuta yule mama na watoto wale. Askari walipopekua kulingana na maelezo niliyopata mimi mitaani na tulivyoona kwa akathibitisha. Kwa tukamchukua yule mama na watoto wale tukaenda nao polisi. Polisi wakaandika PF3, watoto watu tukawachukua, tukawapeleka hospitali, wamepata tiba na dawa za kwa ajili ya huduma ya nyumbani. Tukarudi tena polisi kutoa maelekezo. Na sasa haya alikuwa anahojiwa kila mmoja kwa peke yake. Sasa sijajua mama kwenye maelezo yake alieleza jambo gani, lakini mimi nilieleza kama hivi ambavyo nakueleza wewe kwamba tukio mimi nimelishuhudia baada ya polisi kufika hapa. Kwa hiyo nikakuta Ni kweli watoto wamechoma moto sehemu tofauti tofauti, mdomoni, masikioni, matakoni humu. Lakini bado tulipokuwa polisi tulipojenga urafiki na wale watoto, kwa sababu watoto wale si hawaongei sana. Unaona? Tumejenga urafiki nao, lakini tukawa nawauliza, mbona moto hapa? Wakawa wanasema choma mama. Unaona? Kwa hiyo tukathibitisha kwamba ni kweli kumbe moto wamechoma na yule mama yao. Lakini mitaani kama nikaa nazungumza, nilipopata habari wale watoto wachoma moto kwa sababu gani? Wakawa wanaeleza wale watoto waliiba mboga na mama alipika njugu. Kwa hiyo wale watoto wakachota ile njugu kwa ajili ya kula. Kwa hiyo mama ndio akawa mkali kwa sababu ya wale watoto walichota ile njugu ambayo alipika yule mama. Mama aliyofanya tukio ni mama, hawa ni watoto wa dada yake. Yeye ni kama mlezi tu. Mama mdogo. Matukio kama haya ni kama balozi. Unajua mara nyingi matukio kama haya mengi hayafichuliwi. Watu kwa uoga, unaona? Una uoga unakuwa sana sana kama viongozi wa kulaumiwa kama hivi. Kwa sababu unapofichua tatizo kama hili, lazima serikali ichukue hatua kwa watu kama hao. Sasa baadaye nasema mimi nisingechukuliwa hatua hii ni kwa sababu ya mtu fulani. Sasa watu wanaogopa vitu kama hivi. Sasa nawashauri wenzangu na watu wengine na ambao sio viongozi. Kwa hiyo sio vizuri kuficha matukio kama haya, kwa sababu tunaumiza watu wengi. Si watoto tu, hata watu wazima vitu kama hivyo wanafanyiwa. Kwa hiyo tunapokuta tatizo kama hili ambalo liko faragha, ni nafuu kama kiongozi au mtu mwingine yeyote amelipata, basi aripoti kwenye vyombo ili waweze kusaidiwa wale ambao wanateswa, wananyanyaswa, wanafanywa vitu kama hivi.
Nimetoka humo ndani mwangu, nimesimama pale naona watu hapo wamezungukia watoto. Kuna nini? Nikasogea hapo. Nika hapo watoto wanasema watoto kina Doto wameungua moto, wameungua moto, wameungua moto, wameunguaje? Nikasogea, nikamuuliza mama yake, wewe mama nani? Watoto wameunguaje moto kiasi hiki? Amekaa kimya. Wameunguaje? Anasema mimi sielewi uunguaje wao walioungua, ila mimi nilipika njugu jikoni, wao walichokifanya wamekula njugu zile. Lakini sio kusema mimi mwenyewe nafahamu kama watoto wameungua hivi, siwezi, sijui uunguaje wake. Mimi nilimjibu mmoja tu nikasema hivi, wewe kama hujui basi anayejua ni Mungu. Kwa sababu binadamu hilo jambo hawezi kulijua, ila Mwenyezi Mungu ndio anayejua jambo hili. Basi mimi nikatoka. Asubuhi mama yake anasema, nyinyi majirani, nyinyi manafiki sana nyinyi hapa. Kwa nini mnanifuatilia? Mimi nimekaa pale sikumjibu, yeye anatoka ndani anapita kusema, anaongea anapita anaenda nyuma huko. Mimi nimekaa tu kimya, sikumjibu. Ile sisi tuliochambulia kumnini, hata yeye alikuwa anatukashifu kwa sababu ya kuuliza watoto kwa uchungu wa kuzaa. Kwa sababu jambo la kuzaa kila mmoja analionea uchungu. Akiliona tofauti kama hili, ndio maana tungeona watoto wale wameungua mpaka nguo, tungesema kweli hawa watoto wameungua, pengine walidondokea kwenye jiko. Lakini watoto nguo safi. Sasa watoto wameunguaje? Unavyoulizia vile mwenzi anakuja mkali.
Sawa, unatoa rai gani wewe kama mama, ni jirani lakini mama ambaye tayari una watoto, unatoa rai gani kwa majirani wengine wenye tabia?
Sio tabia hiyo, sio tabia mzuri. Hali hiyo wewe kama wewe mzazi umezaa, lazima uwe na uchungu wa kuzaa. Hali hiyo wewe mtoto mwenzie unamfanyia hivi, unafikiri kuzaa kuna pale nini? Kuna tofauti? Kuzaa kupo moja, yani wewe ulivyozaa ulivyoona uchungu na mwenzio ameona uchungu. Kwa hiyo lazima tuwe na huruma, kwa hurumia ya hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kila mmoja atie huruma katika nafsi yake. Ajue seme mimi natoka niko wapi, alafu nitaelekea wapi. Kwa sababu hapo tupo kambini, safari yetu bado. Kwa nini tunafanya nini ukatili wa ujinsia kama huo? Kwa hiyo kina mama na waomba tabia kama hiyo, yani tuisi nini sana, lazima turekebishe na tabia kama hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.